Uzinduzi huu unaofanyika leo, nimeagiza wakuu wa wilaya wote kutumia msimu huu wa mvua kusimamia na kushirikiana na wananchi kuendeleza kampeni hii muhimu ya upandaji miti kitaifa ili kuweza kupunguza uharibifu unaosababishwa na ukataji wa miti, pia kutunza vyanzo vya maji na kuweza kufikia lengo tuliojiwekea la kupanda miti 1,500,000 au zaidi kwa kila halmashauri. Sasa katika uzinduzi huu, heshima tuliowapa ni nyinyi wananchi wa hapa mtaa wa Ilembo, kata ya Mwansekwa. Basi miti tutakayoipanda leo muitunze na iwe kumbukumbu. Sio tupande alafu baada ya wiki ngapi au mwezi hatuoni hata mashimo, hatuioni hata leo miti. Kwa hiyo wenyeji wenu ni kutunza hii miti ambayo zoezi hili tunalifanya leo, kama wenzenu ambavyo Waitagano kule tulikofanya wameanza kuitunza miti hiyo. Uzinduzi wa kampeni ya upandaji wa miti ni wa kitaifa, hufanyika nchini kote kulingana na hali ya hewa ya eneo husika. Kampeni hizi hufanyika ili kuruhusu wananchi wote wa maeneo husika kushiriki kikamilifu katika kupanda miti kwenye eneo lililotengwa na maeneo yao ya makazi. Lengo kuu ikiwa ni kuhamasisha wananchi kuwa na utamaduni wa kupanda miti katika maeneo yao ili kuepusha nchi yetu kuwa janga kutokana na kukosekana rasilimali ya misitu. Nipende kuwahimiza kuwa shughuli za upandaji wa miti zisianze na zisiishie leo, kwa sababu ni siku tu ya uzinduzi, bali uwe ni utamaduni wetu wa kupanda miti kwenye maeneo yetu ya vyanzo vya maji, kwani ni muhimu sana kwa maisha ya kila siku. Pia naomba wananchi na wadau kuona umuhimu wa kutunza miti ambayo tumeipanda kama nilivyosema, ili mkoa wetu uendelee kuwa green city. Ukimwambia mtu Tanzania hii naenda Mbeya, sifa ya kwanza ni kijani. Uongo kweli? Sifa ya kwanza ni green city. Na sisi hata katika kongamano la uwekezaji tutasema tutafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, lakini tutahakikisha Mbeya yetu inabaki kijani. Ni muhimu sana. Mimi nimebahatika kuwa naibu waziri wa maji. Vyanzo vya maji vipo, lakini vinatunzwa kwa kupanda miti, vinatunzwa visiharibike. Na niliwahi kusema bungeni na maeneo mbalimbali nikiwa kwenye ziara kwamba miradi hii mingi ya maji itabaki magofu pale ambapo tutaharibu vyanzo vya maji. Mtakuwa na mabomba, mtakuwa na matenki yasiyokuwa na maji, kwa sababu kama vyanzo vya maji vitaharibika, kama vyanzo vya maji havitotunzwa, kwa miradi mingi ya maji inayofanyika itabaki kuwa ni makumbusho magofu, kwa sababu tumeharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo mimi naungana na katibu wa machifu kukemea watu wanavyoharibu vyanzo vya maji. Kwa hiyo tuhakikishe tunalinda vyanzo vya maji. Msije mkashangaa tukawa na jiji ambalo halina maji, kila wanapojaribu hawapati maji. Kwa hiyo niwaombe sana, Mungu ametujalia mkoa wa Mbeya, lakini mlima huu na hii tabia ya kuchoma choma moto, chifu muikemee, kwa sababu tukiharibu mazingira Mmesikia mikoa mingine inakosa mvua, lakini Mbeya Mungu ametujalia tunapata mvua za uhakika. Nenda Rungwe, sijui wale kiangazi huwa ni lini. Nikipita hivi nakuta viazi, ukipita hivi wamebadilisha mahindi, ukipita hivi si wanajiuliza kiangazi kule kwao huwa ni muda gani? Kwa sababu wamelinda mazingira yao, mvua muda wote. Kwa hiyo azimio letu hiki tunachokifanya leo, moja, tunalinda vyanzo vya maji, tuwe na maji ya kutosha. Pili, tunatunza mazingira ili kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini tusiathirike katika upatikanaji wa mvua. Ndio hasa. Mko tayari? Mko tayari? Basi nafurahi kusikia hivyo kwamba mko tayari. Moja, kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa. Pili, tunatunza mazingira yetu. Lakini tatu, mkoa wa Mbeya uendelee kuwa wa kijani. Basi ili tufanikishe hayo, lazima kasi yetu ya kupanda miti na kuitunza iendelee, na marufuku kukata miti ovyo, marufuku kufanya kilimo hatarishi kando kando ya mito yetu na vyanzo vya maji, lakini pia uchomaji wa miti. Nilianza kwa kusema hivyo. Yaani hapa si huwa kuna msimu tu, unasikia tu watu mlima kumewaka moto kule. Nikaanza kuuliza, huu moto anakuja kuchoma mtu kutoka mjini au vijiji vya jirani? Kwa hiyo niwaombe sana, mimi nimefurahi machifu wamelisema hili, na mmoja amesema kwa mamlaka kabisa, katibu anaelewa. Kwa hiyo mimi kama watu wa mila, viongozi wetu wa mila wanaweza wakakubaliana na kauli ya serikali, na mimi najua nyie mnawaheshimu sana viongozi wenu, iwe kwenye misiba wanasema swala hili wanalisema. Mimi naamini sitaona tena moto ukiwaka katika mlima wa Mbeya. Machifu, nisaidieni jambo hilo. Lakini pia lazima tudhibiti ufugaji ndani ya hifadhi na kuhakikisha kwamba mifugo yote inafugwa na kuhudumiwa katika maeneo yaliyoruhusiwa pasipo kusababisha uharibifu wa rasilimali za mazingira. Lakini lingine ni kutoa taarifa kwa mamlaka za juu jambo ama tukio lolote litakalofanywa na mtu yoyote na taasisi ambayo linaweza kuathiri uhifadhi wa maliasili, viumbe hai na mazingira kwa ujumla. Lakini nitoe wito kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi kuzisimamia halmashauri zenu ziwe na vitalu vya miti na miti hiyo igawiwe bure kwa wananchi wapande. Wekeni katika bajeti zenu vitalu. Huwa naenda pale nikitaka kwenda Mvomero, naendaga pale kwenye bustani ya jiji. Miti yenu michache sana. Ongezeni, pandeni, kila halmashauri iwe na miti ambayo mnawatangazia wananchi waje kuchukua miti ili wapande. Maana wakati mwingine si wote wenye uwezo au kuona kwamba wanaweza wakapanda miti, wanaitoa wapi. Lakini moja ya njia ambayo tunaweza tukahamasisha ni kuwa na vitalu ambavyo wao wanaweza wakaja wakachukua. Mwisho, napenda kwa mara nyingine tena kuwapongeza wote wakiwemo wananchi wa eneo hili kwa kushiriki katika uzinduzi huu.
Ni matarajio yangu kuwa kwa kutekeleza kampeni ya upandaji miti kutakuwa na mabadiliko makubwa katika swala la uhifadhi wa safu za mlima Mbeya na mazingira kwa ujumla katika
Jordan Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitters na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.